What's good mtazamaji wa Global TV Online, asante sana kwa yeye ambaye umetake time yako na unaitazama hii hapa kupitia Global TV Online. You're listening to Isri Muhammad Voice na karibu sana kwenye Stories za Town. Vipi bwana, mwaka mpya kwa upande wako umeendaje? Kwa sababu ndo kwanza tuko kwenye siku ya pili ya mwaka huu wa 2021, 2021. Kwa upande wako imeanzaje? Na mwaka umeanza na mbwembwe kidogo huu kwa sababu umeanza tu alafu weekend hii hapa. Haya bana, karibu kwenye Stories za Town, lakini story kubwa ambayo imetrend kuanzia jana ni kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye yeye ameamua kujilipua na kuweka wazi kwamba aliwahi kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na bilionea mkubwa sana Afrika anaitwa Aliko Dangote. Mwanamke huyo ni mfanyakazi katika mgahawa mmoja ambao uko nchini Marekani na anajulikana kwa jina la Bea Lewis, ambapo kuanzia jana picha zake na ujumbe wake ilianza kuzagaa mitandaoni akidai kwamba tajiri huyu ambaye anamiliki viwanda nchini Nigeria, Aliko Dangote, walikutana naye kwa mara kadhaa, jambo ambalo limemfanya abadili maisha yake kikazi na kibinafsi. Yaani Bea Lewis anasema baada tu ya kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na Aliko Dangote, basi maisha yake kikazi yakabadilika, lakini pia maisha yake kibinafsi yakabadilika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bea Lewis ameandika ujumbe mrefu kidogo ambao nitakusomea kwa Kiingereza kama alivyoandika, lakini pia nitakutafsiria kwa Kiswahili. Anaitwa Bea Lewis, kupitia Instagram ameandika, I dated the richest black man in the world. He broke my heart into 1,000 pieces. I learned more from him than any person I have ever met. Communicating with a billionaire daily makes you see the world different than your humble beginnings in Liberty City. Anasema, I became more organized and finally I'm able to step away from the daily kitchen's operation. I learned love without strings. Give your best without expectations. Nothing is forever. I realized a half a million dollar restaurant project was a bad investment. I purchased the 2 properties. I started a consistent fitness regime, became vegan, obtained a profitable stock portfolio. He changed my perspective on work ethic and passions. Once my mindset changed, the universe gravitated me to people that uplifted me and increased my net worth mentally and financially. To 2021 and powerful encounters. Akaeka hashtag Aliko Dangote. Huo ndo ujumbe wa mwanamke huyu ambaye anaitwa Bea Lewis, ambaye anafanya kazi katika mgahawa ambao uko huko nchini Marekani. Yeye ameamua tu kuweka wazi kwamba aliwahi kudate na Aliko Dangote. Na ujumbe huo kwa Kiswahili unasomeka hivi: Nilikutana kimahaba na mtu mweusi tajiri zaidi duniani. Aliuchana moyo wangu kwenye vipande 1,000. Nilijifunza mengi kutoka kwake kuliko mtu mwingine yoyote niliyewahi kukutana naye. Kuwasiliana na bilionea kuna kufanya uuone ulimwengu katika sura tofauti. Huo ndio ujumbe ambao ameuandika Lewis kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini mwanamke huyu naye pia ni mmiliki wa mgahawa wa Atlanta Meal Prep ambao unatoa vyakula vya kienyeji na kutoa huduma ya vyakula vyenye kujenga afya, ikiwa ni pamoja na kumiliki mgahawa mwingine wa Hash Dinner Club. So ni mwanamke ambaye na yeye yuko vizuri financially kwa sababu anamiliki migahawa yake huo Atlanta, lakini pia Hash Dinner Club. Katika posti yake ambayo ilikuwa inaelezea matukio ya mwaka 2020, Lewis amesambaza pia picha ambayo inamuonyesha yeye na Dangote pamoja na kadi ya siku ya wapendanao, yani Valentine's Day, ambayo ilitumwa kwa bilionea huyo. Na katika ujumbe huo mrefu, Lewis amesema alikutana na tajiri mkubwa zaidi wa Afrika, ambapo kukutana naye kumembadili kimwili na kumfanya aanze kutumia vyakula vya mimea. Lewis amesema pia kwamba kukutana kwake na kuanza kwake uhusiano wa kimapenzi na Aliko Dangote kumemfanya pia abadili mtindo wa maisha, yani kikazi, na pia imemuongezea kipato katika biashara zake. Na alipokuwa akiorodhesha mafanikio yake amesema, nilijipanga vizuri zaidi na hatimaye nikaweza kuachana na kazi za kila siku za upishi. Pia nilijifunza kupenda bila kuwa na masharti. Niligundua kwamba mgahawa wenye thamani ya dola nusu milioni ulikuwa ni kitega uchumi kibaya. Hivyo nilinunua miradi miwili ambayo ilianza kuniingizia faida kubwa. Hii ndio maana ya date with profit. Unakuwa na mtu kwenye uhusiano, lakini pia ukiacha tu mapenzi, kuna kitu kikubwa sana ambacho anakuongezea kwenye maisha. Na hiki ndicho ambacho Lewis anajaribu kukizungumza hapa kwamba kudate kwake na Aliko Dangote kumemfanya maisha yake yakabadilika totally, akawa mtu ambaye anapenda kupambana, akawa mtu ambaye akaona hii biashara anayoifanya mbona kama faida yake ni ndogo sana. So kupitia Aliko Dangote akaweza kufanya biashara nyingine ambayo inamuingizia faida kubwa mpaka leo. Lewis ameendelea kusema kwamba alibadili tabia yangu kikazi na uvumilivu katika mambo ninayoyafanya. Mabadiliko hayo yalinivutia kwa watu walioniinua na kuongeza nguvu yangu kiakili na kifedha. So hiyo ndo story kubwa ambayo imetrend all over kwenye social networks kuhusiana na mwanamke huyu Bea Lewis. Watu wanajiuliza kwamba wamekubaliana na Aliko Dangote kwamba ayaandike haya ambayo ameandika mtandaoni, au Aliko ameshtuka tu na yeye kama ambavyo sisi tumeshtuka kuona huyu mwanamke akiposti hivi. Na vipi kuhusiana na familia sasa ya sasa hivi ya Aliko Dangote, haya mambo yalivyokuja hivi mitandaoni na nini, wao wanachukuliaje? So drop your comment na wewe uniambie, is it okay kudate na mtu lakini baadaye meshaachana of course, lakini unaamua kushare picha ambazo mpiga mkiwa wote, lakini pia vile vitu ambavyo huyo mwanaume amekuongezea kwenye maisha yako, is it okay? Mimi naitwa Isri Mohamed, thanks for your time, na niendelee kutakia mwaka mpya japokuwa leo ni tarehe 2, lakini happy new year to you all, na asante sana kwa kutusapoti kwa mwaka 2020. Muendelee kutusapoti kwa mwaka huu wa 2021. I'm out.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.